Deogratias Festo, tukawa tunaangalia kuwa Afrika ndiyo tumaini la dunia nzima, yani ulimwengu mzima.
Ndio. Mm. Okay. Yeah.
Afrika ndiyo tumaini la dunia nzima.
Africa. Mm.
Kwa maana gani? Kwa maana kuwa dunia inaihitaji Afrika kuliko Afrika inavyouhitaji ulimwengu.
Yeah. Ah.
Kwa hiyo maana yake tukiamua tukasema sisi Afrika ngoja tukae tu wenyewe bila kuinteract na watu wengine wa mabara mengine, sio sisi ndio tutakaokufa njaa.
Mm. Yeah. Ah ah.
Ni watu wengine ndio watakaokufa njaa, au ambao waga wanakuja Afrika, kwa sababu huo ni ukweli kwa Afrika kuna kila kitu. Na tuliongea tukaona kuwa ukiangalia mataifa matatu tu hapa Afrika kama taifa la Zimbabwe, Zambia pamoja na Kongo, ukiyachukua haya matatu kwa kilimo ardhi yake tunaweza tukalima mazao ambayo yakalisha Afrika nzima hii.
Yeah. Ndio. Mm. Yeah. Mm. Okay. Yeah.
Yani hayo mataifa matatu tu.
Mm.
Lakini sasa pia ukilima Afrika hii yote, kwa sababu asilimia karibia 80 ya Afrika ardhi yake ni ardhi yenye rutuba.
Mm.
Kwa hiyo ukilima, manake Afrika itakuwa ni kikapu cha mkate wa dunia nzima.
Yeah.
Ndio maana yake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sasa tunaviangalia.
Okay. Mm.
Lakini sasa kumbuka kuwa Afrika tunaiharibu wenyewe wa Afrika na sio wazungu.
Ndio. Ah.
Afrika tunaiharibu wenyewe wa Afrika.
Mm.
Nikimnukuu wakati fulani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ilikuwa ni nafikiri ilikuwa ni mkongamano lile nadhani la waandishi wa habari, aliongea akasema, kaongea kuhusiana na ni habari zipi na ni taarifa zipi mnazozitoa ulimwenguni.
Ndio. Ndio. Yeah. Okay. Oh.
Yani kwa sababu usidhani kuwa kwa sababu wao kule wana nini, wao kule wana yani usidhani kuwa kule wao kwao hawana mambo mabaya, lakini huwa wanajua kuchuja ni jambo gani linatakiwa liende na jambo gani halitakiwi kwenda.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini sisi tunachukua yale mabaya ndio tunayapeleka huko, lakini yale mazuri hatuyataki, tunayaacha.
Yeah.
Unaona?
Kwa sababu mwalimu, unajua miaka ya nyuma tulikuwa tukiwaona hao ndugu zetu wamekuja, yanazungumza wazungu, tulikuwa tunaamini kwamba ni aina ya watu ambao wao hawajui shida, yani wako smart kwenye kila eneo, na wakati mwingine watu walikuwa wakiwaona labda wanawakimbilia wakiwa wanahitaji labda kupata fedha kutoka kwao, lakini kadri mtu unavyokuwa alafu unazidi kuelewa, unajua kabisa kwamba mbona kama hali ni kawaida tu.
Yes. Mm-hmm. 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 Yeah. Mm. Mm-hmm. Mm. Yes. Yes.
Yeah.
Na wao wana struggle tu kama sisi tu.
Na wenyewe pia wana changamoto hizo hizo.
Yes, kwa hiyo hiyo ndio maana, kwa sababu ya zile akili sasa ambazo tunakuwa tumetengenezewa.
Yeah. Ndio. Mm. Kweli.
Na huku kwetu basi kuna mifumo ambayo tumeletewa huku Afrika wanayoita mifumo ya kidemokrasia, ambayo kwa bahati mbaya sana mimi sio muumini sana wa demokrasia, kwa sababu demokrasia bado tu ni ile ile method ya wakoloni ya divide and rule.
Yeah. Yeah. Ehe. Mm.
Sasa hii sio divide and rule, hii ni divide and conquer. Ndio maana yake. Yaani wewe ukiwagawa tu tayari ushawashinda hao watu. Umeona?
Kwa ticha unamaanisha kwamba mtu akiwa ni ana demokrasia anaweza akawa anaishi kutokana na anaweza akawa na zile tabia zile za ukoloni.
Mhm. Sio kuwa na tabia tabia.
Eh.
Yaani ni ukoloni full.
Ni ukoloni full.
Ni ukoloni full kwa sababu unajua sisi tunapomchagua kiongozi tunaamini kuwa anatuletea maendeleo.
Okay. Yeah. Yeah.
Wakati kiongozi yuko busy na maendeleo, kuna mtu mwingine huko anaanza kuongea, hapana hivi, hiki anakosea, hapana hiki ame. Sasa unaona, ndio hiyo mnayoita nini demokrasia. Tayari mmegawanyika tayari, hamwezi mkaenda mkawaza mkania kitu kimoja.
Ah.
Kwa hiyo okay, sio nini yangu sana hiyo, lakini nilikuwa nakuambia tu kwa sababu kuna watu hapa wanajidaigi wao ni wanademokrasia, wanaweza kutukana kiongozi.
Okay. Sawa sawa sawa. Sawa. Eh,
Kila kiongozi anaingia madarakani wao ni kutukana tu, kila kiongozi anaingia madarakani wao ni kutukana tu.
eh, yeah. Ah.
Na Mungu ametuonyesha picha ya viongozi mbalimbali hapa hapa kwetu tu hapa hapa Tanzania, tukijaribu kuangalia, yani unaona mfano wa awamu ya 4 alikuwa namna gani, unakuja awamu ya 5 alikuwa namna gani, sasa hivi tuna rais wa awamu ya 6 ni mtu wa namna gani?
Okay. Yeah. Kweli kweli. Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah. Kweli. Yeah.
Yani unaona hizi picha zote, lakini kuna watu pembeni wanaojiita wanademokrasia Wa awamu ya nne walimpinga, wa awamu ya tano walipinga, amekuja awamu ya sita hatutaki. Yani unaona vitu hivyo ninavyokuambia. Sasa hiyo ndio inaitwa nini, wanayoita demokrasia, kwa sababu mifumo yetu tunataka eti isipolandana na watu wa magharibi, basi hii sio demokrasia.
Kweli. Okay.
Lakini ukumbuke sisi ni Waafrika, na kama sisi ni Waafrika, manake tuna mifumo yetu ya uendeshaji, tuna maadili yetu ambayo maadili yetu haya ndio tunatakiwa tuweze kuyafuata zaidi.
Kweli, hiyo ni kweli. Yeah.
Kwa hiyo ndivyo, lakini sitaki niende sana huko.
Yeah.
Mimi nasema hivi kuwa Afrika tunaiharibu wenyewe.
Okay.
Afrika hii Mungu ametupatia ni nzuri, lakini tunaiharibu wenyewe.
Ndio.
Lakini tulikuwa tunaangalia mambo manne hapa kuwa ukoloni ukoloni umetuharibu, alafu dini zimetugawa, ujinga unatuendesha, alafu ukweli unatuogopesha.
Mm. Okay. Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Yaani mtu mweusi mwambie ukweli atakukatalia. Mtu mweusi mwambie kuhusiana na yeye namna alivyokuwa wewe ni superior hapo ulipo, atakwambia hapana, wewe hujui, wewe hujui, atakukatalia kabisa.
Atakataa. Mm. Yeah.
Kwa unaona hii Afrika sasa tunafika mahali ambapo tunatakiwa tujifungue sasa tuwe huru, lakini Afrika tunaiharibu wenyewe.
Mm. Ndio. Okay.
Nitakupa mfano mmoja. Matusi ya Donald Trump dhidi ya Mwafrika yanapaswa kutufungua akili na sio kulalamika.
Mm.
Umeona, kwa sababu Donald Trump aliwahi kutupa hasa kweli kipindi kile wakati ameingia madarakani.
Mm. Okay.
Matusi ya Donald Trump yanapaswa kutufungua akili, sio kulalamika.
Yeah. Yeah.
Na Trump alibadili msimamo wa dunia. Dunia namna ilivyokuwa inawaza, lakini Trump akabadili kabisa nini? Akabadili kabisa huo msimamo.
Yeah.
Sasa hawa hawa ambao tunaowaona ni majambazi ndio wanatupa akili ya Afrika kuanza kujitafakari kuwa kama wao.
Mm. Yeah.
Tumewanyoshea vidole wazungu muda mrefu sana kwamba walitutawala, lakini ifike mahala tuache kulalamika, bali tuchukue hatua, sio tuendelee tu kulalamika.
Mhm. Yeah.
Angalia China wanafanya yao, angalia Mongolia wanafanya ya kwao, angalia Japan na Uingereza na wao wanafanya ya kwao pia.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Wenzetu wanajali sana kitu kinaitwa nationality and patriotism.
Okay.
Nationality and patriotism, na ndiyo nguzo kuu ya maendeleo popote duniani, Bwana Lazaro.
Mhm. Mm. Yeah.
Mwanzoni Donald Trump watu walimcheka, lakini waliomchagua walijua hawajakosea.
Okay.
Walijua hawajakosea chochote, maana walikuwa wamepata mtu sahihi.
Mm.
Kiburi chake na misimamo yake ndio imeibadilisha dunia, misimamo ya dunia, na kufanya mataifa yaanze kufikiria upya tofauti na mazoea ya namna ambavyo walikuwa wamezoea. Na nitakwambia hapa kwa nini Donald Trump hivyo imekuwa namna hiyo.
Yeah. Okay.
Lakini nikwambie kitu kimoja, angalia, ni Waafrika peke yake ndio waga wanatoka Afrika kwenda kutafuta kazi kwenye mabara mengine.
Ndio. Mhm. Mm.
Utawakuta Waafrika wametoka Afrika wameenda kutafuta kazi Uarabuni, utawakuta Waafrika wameenda kutafuta kazi China, utawakuta Waafrika wameenda kutafuta kazi Ulaya, Waafrika wameenda kutafuta kazi Marekani.
Yeah. Yeah. Mm.
Lakini ni tofauti na wao kule wanaokuja, mfano kama Wachina au kama Wahindi, hawaji huku Afrika kwetu kutafuta kazi, wanakuja kwa sababu wameona fursa.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini si maana, ujue kuna vitu viwili tofauti hapa kati ya kazi na fursa.
Yeah. Mm. Yeah, kweli.
Maana mtu aliyeona fursa huyo anaweza akatajirika akawa ni tajiri, tofauti na mtu anaenda kutafuta kazi.
Mm. Ndio. Mm.
Na hii yote ni kwa sababu gani? Ndio maana nikasema kuwa sasa hawa watu ambao siku zote tumekuwa tukiwalalamikia kuwa walitutawala na kututawala kwenyewe ndio hivi tulivyofikia hapa tulipofika, lakini tukumbuke kuwa na sisi tuna jukumu la kufanya nini?
Ndio. Mhm. Kweli.
La kubadilika kama watu weusi.
Ndio.
Kwa hiyo ukikuta hata Wahindi wamekuja huku, watu kutoka bara la Asia hawaji huku kuja kuomba kazi.
Yeah. Mm. Uh-uh.
Unakuja kumwomba kazi nani huku? Uuze Muhindi aje auze duka la Mangi au aje auze duka la Masawe? Hamna.
Hapana.
Lakini wao wanaangalia nini?
Okay.
Wanaangalia fursa.
Mm.
Yaani wanakuja Afrika kuja kuangalia nini? Fursa.
Yeah.
Lakini wale sio kuwa ni watu tofauti na sisi, hapana, ila wenzetu walijitambua tangu mwanzo.
Uh-uh. Mm. Yeah.
Ndio hapo nilikuwa naongea hapa siku moja na Bwana Deogratias Festo hapa, nilikuwa namuuliza jambo moja.
Yeah. Mm.
Angalia kama hawa nilikuwa tuangalia Wachina, no, sio Wachina, Wahindi.
Mhm. Yeah.
Wahindi wametawaliwa na Mwingereza na Waafrika pia tumetawaliwa na Mwingereza.
Mm. Okay. Ndio.
Kwa hiyo wote tumekuwa na nini, yule colonial master ni mmoja ambaye ni nani?
Ni mmoja.
Ni Mwingereza.
Ni Mwingereza ya.
Sasa Waafrika tulichukua staili ya kuvaa Kutoka Uingereza.
Mm. Okay.
Waafrika tumechukua hata staili ya kuendesha magari ni kutoka Uingereza, kwa yale nini zile nchi zilizotawaliwa na nini Mwingereza.
Mm. Mwingereza ya.
Waafrika tumechukua hata dini kutoka Uingereza.
Mm.
Waafrika tumechukua hata namna ya kula chakula kutoka Uingereza, lakini teknolojia tumewaachia Waingereza.
Mm.
Wakati Wahindi
Ah, ticha hii imekaaje? Eh?
wakati Wahindi utamaduni wa Mwingereza hawajachukua, dini ya Mwingereza hawajachukua, mavazi kuvaa kwa Mwingereza hawajachukua, culture za Mwingereza hawajachukua, lakini teknolojia ya Mwingereza wamechukua.
Eh. Okay. Eh. Okay. Wameacha.
Teknolojia ya Mwingereza wamechukua.
Yeah, wamechukua ya.
Sisi huku tumechukua vyote, teknolojia tumemwachia Mwingereza, lakini wao wamemwachia Mwingereza tamaduni zake zote, ila teknolojia yake wameichukua.
Tukaiacha kule. Zote. Mm.
Kwa sisi tukisema tufananie na nini na watu kutoka India au bara la Asia, unakuja kugundua kabisa hatufanyi nini, hatuwezi tukafanana nao.
Yeah. Okay. Mm. Kweli.
Ndio maana nasema kuwa tufike mahali sasa wa Afrika tujue kuwa ni sisi ndio tunaoiharibu Afrika yetu wenyewe.
Mm. Okay. Mm.
Sasa kumbuka, Wamarekani walikuwa wanamwaga misaada Afrika nzima, lakini ilikuwa inaliwa na watu ambao kwa lugha sio nzuri sana, ambao wanaweza kusema ni watu wahuni.
Yeah. Mm. Yeah.
Yani Afrika nzima hii Marekani wanatoa misaada, lakini misaada hii inaliwa.
Okay. Eh. Mm.
Unakumbuka kuanzia mwaka 2010 mpaka 2018 dola za Kimarekani zaidi ya bilioni 10 hazikujulikana zimeenda wapi barani Afrika.
Okay. Mm.
Dola za Kimarekani ambazo zimetolewa kama msaada Afrika, kuwasaidia Waafrika, lakini dola zaidi ya bilioni 10 hazikujulikana zimeenda wapi barani Afrika.
Kuwasaidia watu ambao okay. Mm. Okay.
Ila Trump alivyoingia madarakani, Trump akawaambia kwamba hakuna kupeleka misaada Afrika isiyokuwa na ulazima, maana Waafrika ni wezi na wala rushwa wakubwa. Ndio hapo tukaanza kuona sasa Waafrika wenyewe tumeanza kumlalamikia Trump anatutukana.
Yeah.
Na maana nikasema matusi ya Trump yasichukuliwe tu kama anatudhalilisha, lakini tuchukulie yale matusi ya Donald Trump kama ni kioo cha kujiangalia ili tuweze kufanyaje, tuweze kujirekebisha.
Kweli.
Kwani Trump anachokiongea kuwa kuna rushwa kweli? Kwani hakuna rushwa? Sawa, tunajua na wao kule wana rushwa kweli, lakini sasa hii huku kwetu da, ndugu yangu, hii imepitiliza hii.
Imepitiliza.
Bilioni 10 hazionekani na zimetolewa kama msaada, zije hazionekani zimeenda wapi, haijulikani.
Na kuna watu wenye hali ya chini walikuwa wanazitegemea hizo fedha.
Ndio, umeona watu hali ya chini walikuwa wanazitegemea, lakini hazijulikani zimeenda wapi.
Mm, yeah. Okay.
Kwa hiyo ndio maana tuna nini tunaongea hivi. Kwa hiyo ndio maana unaona sasa Donald Trump akaamua kupunguza misaada kwa kiasi sana duniani kote, wakati ule yeye akiwa ni nini, akiwa ni rais, na lengo lilikuwa ni kupunguza matumizi yasiyokuwa na ulazima duniani kote, na pesa hizo manake zingetumika kulisaidia taifa la nini, taifa la Marekani.
Mm. Yeah. Mm. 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 Na Marekani.
Na hapo anakuambia "Make America Great Again."
Yeah. Mm.
Huyu ni bwana nani? Donald Trump.
Mm. Yeah.
Kwa uzalendo Trump ameuweka mbele sana, alikuwa ameweka mbele sana Donald Trump katika uongozi wake, kwa maana ya kwamba America First.
Okay. Yeah.
Umeona, kwa maana kwamba chochote anachokifanya anatanguliza kwanza masilahi ya nini, ya taifa lake.
Mm. Yeah.
Sasa swali linakuja, sisi wa Afrika ni lini tutajifunza kutanguliza maslahi ya mama Afrika, alafu tuachane na mambo mengine, tuachane na vitu vingine?
Mm. Yeah. Okay.
Umeona, ndipo swali linapofanya nini, ndipo swali linapokuja.
Mm. Mm.
Nikumbushe tu baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa naongea hapa na wanahazina katika historia, mambo ambayo tunayaangalia.
Yeah. Mm, kweli.
Niliwahi kumsikia huyu Raila Odinga, huyu mwanasiasa wa Kenya, akawa anasema, akatoa anatoa mfano mmoja mimi niliupenda sana, akasema kuwa kuna mwanasiasa alikuwa ametokea Nigeria, ana rafiki yake yuko Singapore, na rafiki yake wa Singapore naye ni mwanasiasa pia.
Mm. Ya Kenya, yeah. Mm. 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 Yeah. Yeah.
Kwa hiyo huyu Msingapore akamwalika huyu rafiki yake kutokea Nigeria, "Bwana karibu bwana, mimi nakukaribisha."
Mm. Yeah.
Akaenda kule. Sasa anasema huyu mwanasiasa alipofika kule huko Singapore, yani alikuta huyo jamaa amejenga hiyo nyumba aisee, yani utafikiri anaishi mbinguni.
Mm. Yeah.
Yani ni bonge la jumba, yani na namna vitu alivyovipangilia na hivi na hivi. Ikabidi amuulize kwa sababu si rafiki yake.
Yeah.
Akamuuliza, "Hivi ndugu yangu, wewe umefanyaje?"
Mhm.
Huyu jamaa akamwambia, "Unaona ile barabara ile ile pale?"
Yeah.
Jamaa akiangalia hivi barabara, yani huko Singapore unajua tena, yani Bonge ya barabara inawaka taa, yani kila kitu kiko sawa, kamera zimefungwa barabarani na nini, yani ustaarabu na nini.
Hiyo. Eh.
Akasema umeona ile barabara sasa 10% hapa yani ujenzi wa ile barabara ile, yani mpaka kuijenga hivi 10% here, maana yake amechukua 10% akaileta hapa, ndio maana amejenga hiyo nyumba.
Yeah, yeah. Mm. Eh.
Basi nasema huyu nini Mnigeria akamwadimaya sana yule jamaa.
Yeah.
Sasa Mnigeria akatoka kule akarudi wapi?
Mm.
Nigeria.
Nigeria nyumbani.
Nyumbani sasa, nyumbani huko Afrika.
Mm. Yeah.
Na yeye kafanya fanya mambo yake na nini, basi yeye mwanasiasa kaingia huko kwenye uongozi na mambo kadha wa kadha.
Yeah. Okay.
Alafu siku ya siku naye akamwalika rafiki yake kutokea kule Singapore.
Mm.
Rafiki yake akaja, amefika hapo Nigeria, yani hilo jumba kwanza lilolijenga, yani yeye yule Msingapore aliona ile ya kwake kule ni kama banda la mbwa.
Mm.
Yani huyu bwana nyumba aliyoijenga
Ile ya Singapore kule ni cha mtoto.
ile ya Singapore ni cha mtoto, alafu humu ndani yani ameweka furniture ni dhahabu tu.
Okay. Eh.
Yani humo ndani yani ukiangalia yani sijui nini ameitoa wapi.
Okay.
Ikabidi naye amuulize, bwana ndugu yangu wewe umefanyaje?
Mm.
Mbona hii nyumba imekuwa yani nzuri mara 10 kuliko mimi kule, umefanyaje?
Imekuwaje? Okay.
Sasa huyu Mnigeria akamwambia, unaona hiyo barabara? Sasa huyu Msingapore akiangalia haoni hiyo barabara.
Eh.
Yaani anasema unaona hiyo barabara, sema iko wapi? Yani akiangalia haoni, ni barabara tu ya vumbi.
Barabara ipo ya kawaida
Yani sio hata ya kawaida, ni ya vumbi tu hivi. Anaambia unaona hiyo barabara hiyo? Sasa mbona sioni? Maana anategemea sasa ataona barabara ya lami.
kama ile.
Hata kama sio haifanani na ile, lakini ni ya lami. Lakini anaona ya vumbi tu, asema unaona hiyo?
Eh,
Akaambia akasema 100% here.
iko hapo.
Kwa hiyo sasa unaona ndio haya sasa Donald Trump alikuwa anayaongea kuhusiana na sisi wa Afrika, kwa sababu kwanza hatumpendi mama Afrika.
Yeah, kweli. Eh.
Yani tuongee tu ule ukweli, bara la Afrika wengi tunakuwa hatulipendi.
Yeah. Mm. Kweli.
Yani ndio maana Donald amini huyu Vladimir Putin aliwahi kuongea akasema kuwa Afrika haitokaa iwe huru kwa sababu ya Waafrika wao wenyewe.
Mm. Mm. Yeah.
Mtu amechuma mali Afrika, lakini akitaka kufanya shopping anaenda Paris, Ufaransa.
Mm. Okay.
Akitaka sijui kwenda kufanya sijui ni kutembea ataenda sijui wapi huko.
Mm.
Na mambo mengi akayaongea, akasema ikifika mahali sasa anatakiwa kuzikwa, anarudishwa Afrika kwenda kuzikwa.
Mm.
Kwa sasa kama nyumbani kwenu nyinyi mmefanya ni uwanja wa makaburi ya kuwazikia, there is no way mtu ataendeleza sehemu ya makaburi na sehemu ya makaburi huwa iendelei.
Okay. Yeah, kweli.
Hayo ni sio maneno yangu, ni maneno ya Vladimir Putin.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa sasa inabidi mfike mahali wa Afrika wenyewe muanze kuipenda Afrika yenu.
Mm. Kweli.
Ndio maana nikasema hapa sasa kuwa tunatakiwa tuanze kunini, tuanze kujiuliza sisi wenyewe.
Mm.
Je, sisi tuna mchango gani katika kufanya Afrika iweze kuendelea?
Okay.
Ndio haya sasa unakutana na, ukirudi kwenye historia sasa unakutana na viongozi kama Colonel Muammar Gaddafi ambaye alisema tunatakiwa tuijenge Afrika ili vijana wetu waache kutoka nje ya Afrika kwenda kutafuta ajira huko nje ya Afrika, alafu wakifika kule wanadhalilishwa.
Mm. Mm. Kweli.
Umeona, wakifika kule wanaonekana sio watu kabisa, na mambo hayo yapo tu, umeona.
Mm. Mm. Kweli, kweli.
Lakini sasa kwa sababu nyinyi ni jamii ya watu msiojitambua, ndio maana ukumbuke Bwana Lazaro, jamii ya watu wasiojiheshimu ni ngumu kuheshimiwa na jamii zingine.
Mm. Ndio. Yeah.
Inatakiwa uanze kwanza wewe kwanza kujiheshimu, ndipo watu wengine waanze kukuheshimu.
Mm.
Ndio maana nakumbuka kuna mstari kwenye Biblia unasema kuwa ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Yeah. Ndio.
Sasa wewe kama nafsini mwako unajidharau, usitegemee jamii zingine zitakuja zikuheshimu. Kwa hilo ndilo jambo ambalo sasa unaona ndio mambo ambayo tunayapitia zaidi huku wapi, huku Afrika, na hizi tunaita yani vipaumbele vyetu tunataka mpaka watu wa nje ya Afrika wakiongea ndio tunaweza.
Mm. Yeah. Kweli. Mm. Mm.
Pale nilipokuwa nakwambia kuhusiana na demokrasia, yanataka demokrasia yetu watu wa nje wakikubali hicho kitu tunasema yes, hii ndio.
Ndio.
Lakini kumbuka demokrasia ambayo haiko attached na rasilimali ulizonazo, hiyo sio demokrasia.
Mm. Kweli.
Elimu ambayo haijaunganishwa na rasilimali ulizonazo, hiyo sio elimu.
Mm.
Ndio maana nilikuwa naongea hapa kuwa hata elimu yetu, mifumo ya Elimu tumeletewa ni mifumo ambayo tumeletewa kuwa programmed, tumekuwa programmed kwa sababu hiyo.
Yeah. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana unakuta Afrika yote inahitaji tubadilishe hii mifumo ya nini, mifumo ya elimu.
Mm. Kweli.
Lakini aliwahi kuongea Bwana Elon Musk, alisema duniani kubadili mifumo ya elimu, yani ni rahisi mtu kwenda kwenye sayari ya Mars kuliko kubadilisha elimu duniani.
Eh?
Hizi ni kauli za Elon Musk, tajiri huyu ambaye ni Marekani.
Okay. Mm. Yeah.
Aliwahi kusema hivyo, akasema yani kuliko kubadili mfumo wa elimu ni rahisi sana watu kwenda wapi?
Mm.
Kwenda kwenye sayari ya Mars.
Okay.
Lakini bwana mmoja anaitwa Robert Kiyosaki aliwahi kuandika kitabu fulani ambacho kilikuwa kinaongelea haya mambo ya elimu, kuwa hakuna watu wanaokaa kwenye elimu ambao wamefanikiwa, ila waliofanikiwa ni wafanya biashara, kitu kama hicho.
Yeah. Mm. Mhm.
Sikumbuki sana title ya kile kitabu, lakini ukumbuke yani mpaka kinakuja kutolewa, yani maana si kuna watu ambao huwa wanapitisha vile vitabu, lakini yeye yani unaambiwa kilieditiwa sana, kwa sababu leo hii unaposema kuwa dunia ibadili mfumo wa elimu, maana yake kwa nini?
Yeah. Ndio. Mm.
Kwa sababu huo mfumo wa elimu pia ndio unafanya watu wachache ambao wanaicontrol dunia kupitia nini? Kupitia huo mfumo wa elimu.
Yaani teacher unamaanisha kwamba kimeeditiwa sana labda ili ikiwafikia hawa walaji wa sasa hivi wasiwe na ile knowledge ambayo ipo kwenye kile kitabu kwa mara.
Ndio kwenye kile kitabu, yes, cha huyo bwana Robert Kiyosaki.
Ah, okay. Mhm. Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu ndio maana nakwambia kuwa ukifika mahali ukakuta manake elimu yako haiwezi kuconnect na rasilimali ulizo nazo, manake hapo kuna shida.
Mm. Mm. Kweli. Ndio.
Umeona? Kwa naomba niendelee hapa na bwana Donald Trump.
Mm. Yeah.
Kumbuka kuna kipindi alisema kwamba mataifa ya Caribbean Island, akitolea mfano Haiti, Haiti ambayo sasa hivi tena unaona kuna majanga huko.
Ndio. Mhm. Mm.
Tolea mfano wa Haiti na mataifa ya Afrika mengine na mengine ya kusini mwa Amerika kwamba yananuka kama shimo la choo.
Okay.
Huyu alikuwa ni Donald Trump.
Matusi yake hayo.
Matusi yake hayo. Kwa hiyo niliona namna ambavyo Afrika ilivyokuja juu sasa kwamba bwenyenye Trump ni mbaguzi na ametutukana sana Afrika.
Okay. Mm. Yeah.
Tukaona mpaka Botswana likiwa ni taifa la kwanza kumkemea au kukemea matusi hayo, lakini pia Rwanda pia wakina Julius Malema pia kule Afrika Kusini.
Mm.
Lakini pia Trump kutuita Afrika tunanuka kama shimo la choo, wala hakukosea.
Mm.
Umeona, hakukosea kwa sababu miaka 60 zaidi ya uhuru Afrika hii nzima imepata uhuru, lakini bado tunategemea misaada kutoka nje. Tunategemea watu wengine watoke kule ndo waje watuambie ni nini cha kufanya.
Mm.
Values zetu yani zinakuwa zinaamuliwa, yani tunalinganisha na watu wengine wa nje. Lakini ukienda ukiangalia kuna mataifa ambayo yanakuwa zaidi, yani unaona ni mataifa yanapiga hatua, mfano wa Singapore nilikuwa naiongea.
Yeah, okay. Kweli.
Lakini na baadhi ya mataifa sasa unakaa unajiuliza, mbona wenzetu wamepiga hatua, sisi ni nini?
Ndio. Mm.
Yani tupo kwenye mkwamo wa umasikini kila uchao, yani tunategemea mzungu atusifie.
Yeah.
Sasa akusifie kwa lipi? Kwa tulimuona Donald Trump kama mbaguzi na amelitukana bara la Afrika kwa sababu hata Afrika huko watu walio kwenye ngazi fulani fulani wanapenda sana kusifiwa.
Mm. Yeah.
Yani hivyo, yani sifa sana, lakini okay, kazi sasa iko wapi sasa? Ndio maana nikasema Afrika yetu tunaiharibu wenyewe.
Mm.
Lakini vipi kama viongozi wetu wangeamua sasa kuwa tumechukia, hatutaki kwenda huko wala nini, sisi tumechukia, sasa tufanye tuhakikishe na sisi tumetoka hapa.
Mm.
Kumbuka bwana Deogratias Festo,
Lazaro.
nimekuwa hapa na Festo bwana Lazaro.
Ndio. Okay.
Kumbuka kuwa China unayoiona leo sio miaka mingi sana, na yenyewe ilikuwa ni masikini tu, lakini ni watu walioamua kupiga hatua, ni watu waliosema hapana, enough is enough.
Mm. Yeah. Mm.
Ni watu waliosema sasa hatutategemea watu kutoka nje, kwa sababu jukumu la kuijenga China ni ya kwetu.
Okay.
Nilikuwa naongea hapa siku moja kuhusiana na wakati Mao Zedong, au wazungu wanamuita Mao Zedong, lakini kule China wanaita Mao Zedong, ambaye yeye aliingia madarakani mwaka 1949 baada ya kumpindua bwana mmoja alikuwa yeye ni pro-Western, alikuwa anaitwa Chiang Kai-shek, ambaye Chiang Kai-shek Ndio alitoka sasa na watu kama milioni 2 akavuka kwenda kwenye visiwa vya Taiwan.
Mm. Yeah, okay. Yeah. Okay. Mm.
Kama hiyo umesikia juzi kuna mgogoro wa kati ya Taiwan na China.
Yeah, ile nisikia.
Sasa hiyo inatokana na hiyo huo mwaka huo, kwa sababu kumbuke huyu Chiang Kai-shek alikuwa yuko supported na mataifa ya magharibi.
Okay.
Alafu huyu nani huyu Mao Zedong yeye alikuwa anasapotiwa na Urusi, kwa sababu Mao Zedong yeye alikuwa anaenda kwenye sera zile za kijamaa za kikomunisti zile na chama chake cha CPP.
Okay. Yeah.
CCP kinaitwa CCP, China Communist Party, ambacho sasa ndio huyu Chiang Kai-shek akakimbilia wapi? Akakimbilia kwenye visiwa vile vya Taiwan pale. Lakini alipoingia alikuta China iko hohe hahe, yani aliikuta China haina kitu chochote.
Okay.
Akaanza hapo akaweka misingi kweli, maana unajua mimi namfananishaga Mao Zedong na kama Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Okay.
Wazee hao walioweka misingi ile ya nini ya taifa, yani ili taifa likae.
Yeah. Ya taifa. Kweli.
Kwa basi Mao Zedong akaenda, alafu ilipofika sasa mahali amekuja kuondoka duniani, akaja akaingia bwana mmoja anaitwa Deng Xiaoping. Deng Xiaoping yeye akaamua kulegeza kidogo. Yani unajua ndio maana nasema nafananisha hivyo kwa sababu nakumbuka hata hapa kwetu alipokujaga kuingia Mzee Mwinyi, basi naye akalegeza kidogo, lakini Nyerere alikaza kwa sababu ndio alikuwa anaweka misingi pale.
Yeah. Kweli.
Kwa huyu Deng Xiaoping yeye akalegeza akasema iwe ni kwa kuiba, iwe ni kwa kupora, iwe ni kwa kununua, iwe ni tunataka kuhakikisha tumekusanya ujuzi wa dunia nzima hapa China.
Yeah.
Kwa akaanza kuwatoa sasa vijana kwenda kusomea huko maeneo mbalimbali huko. Kwa wakuta hao wameenda.
Okay.
Maana miaka hiyo sasa tunaambiwa kuwa walitoka watu kutoka China watu kama 20,000 nafikiri kwenda Harvard University kwenda kusomea lugha kwanza ya Kiingereza.
Yeah. Okay.
Lakini wakatoka vijana wengine kwenda maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kwa muda ambao wamewekeza kama miaka 10, miaka 20, wakajikuta kweli ujuzi wa dunia umekusanyiwa wapi?
Okay.
Umekusanyiwa pale China.
China, yeah.
Kwa sababu huyu alienda Scandinavia akaenda kujifunza wanatengenezaje gari ya Scania, akarudi nyumbani.
Akarudi nyumbani.
Huyu ametoka ameenda Marekani akaenda kujifunza ndege zinatengenezwaje, amerudi nyumbani. Huyu ametoka hapa ameenda sijui wapi huko kujifunza huko Marekani sijui kompyuta wanatengenezaje, karudi nyumbani. Kwa mwisho wa siku wakajikuta ujuzi wa dunia nzima umekusanyikia wapi? Umekusanyikia China.
China.
Huyu mtu alikuwa ni visionary ambaye alikuwa anaona wapi?
Yeah.
Anaona mbali zaidi.
Kweli.
Sasa sisi je, kwa nini na sisi kama Afrika tusije na mipango hiyo kusema kuwa piga ua, tutahakikisha ujuzi wote wa dunia nzima tumeukusanyia hapa?
Ndio.
Kwa nini tusiwatume vijana wakaenda huko wakachukua ile teknolojia ya watu wengine huko nje, wakaiba ile teknolojia alafu wakaileta hapa nyumbani, tuanze kuitumia hapa nyumbani. Alafu kwa namna hiyo utaona tu, kwa sababu kwanza Mungu sisi alichotubariki, ametubariki eneo tunalo, sio kama China.
Yeah. Ndio.
Umeona huku sisi tuna eneo ambalo tunaweza tukajenga viwanda vingi sana, lakini sio tu viwanda, ametubariki pia na resources, rasilimali.
Ndio.
Tunazo rasilimali huku ambazo rasilimali hizi tulizo nazo ndizo zinaweza tukaanza kutengeneza vile ambavyo vijana wetu wamefanya nini, wamejifunza kutokea.
Yeah.
Kwa sasa leo hii Mchina ndo anakuja kununua huku rasilimali kutokea huku Afrika, ananunua malighafi kutokea Afrika, anaenda kwake anatengeneza, akitengeneza anaturudishia huku, tunakuja tunanunua.
Yeah.
Alafu sasa Mchina huyu ameendelea kweli, lakini kuendelea kwake ukumbuke waliamua kutumia nini? Kutumia akili. Ndio maana nikasema Afrika tunafanya nini?
Akili.
Tunaiharibu sisi wenyewe.
Yeah.
Sasa Afrika nchi moja kwenda nchi nyingine kuna kimbembe.
Yeah.
Afrika tu hapa, yaani ni bara moja la Afrika, lakini utoke hapa uende nchi nyingine kuna kimbembe hapa. Lazima uwe na passport na lazima uwe na visa ya hiyo nchi unayoenda. Umeona, manake hapo tumefanya nini? Tumegawanyika.
Yeah.
Haya, wananchi wenyewe tumegawanyika. Mmoja anahubiri maendeleo, mwingine anahubiri vita.
Okay.
Mwingine anahubiri ukabila, ukanda na uzandiki, na wengine takriban milioni 12 pembezoni mwa Afrika tangu 2015 wanasumbuliwa na njaa na kufa na njaa pia, wakati ardhi tunayo, wakati mito tunayo, nguvu kazi tunayo, soko lipo, Umeona, maana masoko yapo tu, hata huko nje kuna masoko mengi tu.
Yeah. Kuna masoko mengi.
Bahari tunayo, vitendea kazi pia tunavyo, lakini bado tunakufa na njaa.
Yeah. Kweli.
Na hapo ndipo sasa Donald Trump anasema Afrika inanuka, na matokeo yake watu wanamuita Donald Trump ni mbaguzi, wakati anatupa akili ya kujitafakari na kujirekebisha tulipokosea.
Baguzi.
Kwa hiyo tunahitaji patriotic leaders, hawa wenye, yani wale viongozi wazalendo ambao tunasema ni wenye kuweka utaifa mbele.
Yeah. Mm. Yeah, kweli. Mm.
Umeona, yani wenye kuweka utaifa mbele.
Yeah.
Lakini tunamuita mtu jeuri kama Donald Trump ili atupe akili na maarifa.
Mm. Mhm.
Lakini miaka hiyo wakati akiwa ni rais wa Marekani alikuwa anaisumbua dunia.
Yeah.
Umeona? Lakini kumbuka miaka ya 1980 Donald Trump unajua alikuwa ni manager wa nini, wa mcheza masumbwi Mike Tyson.
Mm. Yeah.
Ndo alikuwa meneja wake, umeona? Alikuwa meneja wake na nini, na sasa Mike Tyson mwenyewe sasa hivi amekuwa ni mkulima wa bangi na balozi wa bangi nchini Malawi. Si ulisikia hiyo?
Sikia. Yeah, okay.
Umeona?
Mm.
Lakini huyu Donald Trump yeye alikuwa ni meneja wake kipindi hicho cha masumbu.
Kipindi cha masomo.
Yes, wakati anapigana.
Mm.
Kwa hiyo sasa lazima tufike mahali tujue kuwa Afrika ni ya kwetu, na tukielewa au tukiingiza dhana kichwani kuwa hapa ni nyumbani kwetu, hatuna nyumbani kwingine na nyumbani kwetu ni hapa Afrika, Bwana Lazaro.
Yeah. Mm. Yeah.
Ukumbuke basi akili zitaanza kutufanyaje?
Mm.
Zitaanza kutukaa kichwani ili tuweze kujua kuwa aha, kumbe hii ndio Afrika yetu.
Kweli. Yeah.
Lakini haya maneno ya kusema kuwa bora kuzaliwa mbwa Ulaya kuliko kuzaliwa binadamu Afrika, hizo ndio akili za vijana wengi.
Uh-huh.
Na kijana leo ukimuuliza akikwambia mimi na ndoto ya kwenda majuu, Mamtoni huko naenda Mamtoni.
Zilizojaa. Mm.
Muulize Mamtoni unaenda kufanya nini? Naambia huku Bongo bahati mbaya bwana. Sasa kwa akili za hivyo hatuwezi kutoka hapo.
Okay.
Kwa akili za namna hiyo hatuwezi kupiga hatua.
Na ni kama tumepumbazwa kwenye hilo eneo.
Ndio, ndio kabisa.
Mm. Yeah. Sawa. Ticha, mimi nikurudishe nyuma kidogo, lakini samahani kwa hilo kwamba ulizungumza kwenye eneo la kwamba kutaka kusafiri katika bara la Afrika kwenda nchi hizi lazima uwe na passport,
Hamna shida. Yeah.
visa pia lazima uwe nayo. Bila shaka hivi karibuni ulisikia kwamba Kenya, majirani zetu hapa, wao kuna baadhi ya mataifa ambao wamewaruhusu kuingia free.
Yes.
Pengine hii inaweza ikafungua hasa baadhi ya mataifa mengine na wenyewe pia kuruhusu. Mm.
Ha, inawezekana.
Yeah. Ndio.
Inawezekana, ingawa mimi nakuwa na wasiwasi juu ya mipango hiyo.
Mm.
Inawezekana ikatimia na pia vile vile isitimie pia vile vile.
Au kuna kitu wanakitaka.
Wanani?
Au labda kuna kitu Kenya wao wenyewe wanakitaka kwamba wametarget mpaka kufikia labda muda fulani tutafunga sasa.
Hapana, Kenya wao ni Waafrika wenzetu na wao ni katika tu ile nini ya kung'ang'ana kuwa hebu tuondoe hii mipaka.
Eh. Mm. Okay.
Kwa sababu mimi nakumbuka William Ruto, rais wa Kenya, mwanzo mwanzo kabisa aliendaga Uganda akamwambia mzee Museveni, akasema katika wazee wewe ndio umebaki, kwa hiyo hebu tusaidie tuondoe nini, tuondoe hii mipaka.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Yani mimi nikitaka kwenda Kenya sina naenda free, sina haja ya kuulizwa passport, sina haja ya kuulizwa visa.
Yeah, naenda free. Okay. Yeah. Ndio.
Lakini wao kwa Kenya walisema wanaondoa visa, sio passport.
Mm.
Maanake passport lazima utaingia na passport, lakini ilikuwa ni visa ndio inafanya nini, inaondolewa.
Yeah, yeah, kweli.
Yani mtu anaenda tu kukaa pale miezi 6, si miezi mingapi, unaingia tu free pale, kwa sababu sisi wote ni nani?
Inaondolewa. Yeah.
Ni ndugu.
Ni ndugu eh.
Akirifaa mataifa ya Ulaya, wao huwa waingii na visa.
Mm.
Unaweza ukamkuta mtu atoka Poland anaenda Latvia ameenda na visa.
Mm.
Hapana, au mtu atoka Uingereza sio anaenda wapo wapi, anaenda na visa. Kwa hiyo ndio hivyo akawa na rifaa. Au Marekani.
Oh, okay.
Marekani jimbo moja kwenda jimbo lingine watu hawatumii visa kwa sababu lile ni taifa ile, lakini kumbuke zile sasa hivi wanaita states, lakini zile zilikuwa ni nchi, na ndio maana unakuta sheria ya jimbo moja ni tofauti na sheria ya jimbo lingine.
Ni taifa ile. Yeah. Okay. Mm. Okay.
Uwezo kukuta sheria za New York ni sheria za Illinois, au uwezo kukuta sheria za California ni sheria za Washington.
Mm. Ndio.
Yaani unakuta ni vitu viko nini tofauti tofauti, lakini kumbuka wenzetu wamefanya nini tangu zamani, waliona kuna umuhimu wa kuungana, waungane wawe kitu kimoja, alafu baada ya hapo sasa mambo mengine ndio yaendelee huko.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa Kwa hilo unaloliuliza sasa, ninakuwa na wasiwasi kwa sababu wale wakoloni misingi waliokuwa wameiweka hawakutaka ile misingi ivunjwe hata kidogo, na ukitaka kuvunja ile misingi maanake wao wangedili na wewe kukuvunja wewe.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo walikuwa wameweka hivyo kwa sababu hiyo, bado tunarudi kule kule kwenye divide and rule.
Okay. Mm.
Kwa hiyo ndicho kitu ambacho ninachoweza nikajibu katika swali lako, na wakuta kuna watu wengi wanakuwa lakini sio tu Kenya, hata Rwanda pia si uliona?
Yeah. Okay. Mm. Yeah. Mm.
Rwanda pia walifungua kabisa kuwa watu hii Afrika Mashariki tunaweza tukaingia tu pale bila visa bila hivyo, lakini passport sawa, nadhani utakuwa nayo, lakini visa sio lazima uwe nayo.
Walifungua kabisa. Yeah. Okay.
Kwa hapo ndipo Afrika sasa ilipokuwa imefanyaje, imegawanyika kwa namna hiyo, na hii yote inatokana, ukirudi kwenye historia nyuma, Berlin Conference ya mwaka 1800 na ngapi na 84 mpaka 85.
Mm. Mm. Okay. Mm. Okay.
Nilikuwa najiuliza swali moja siku moja, nikasema hizi vurugu zote za Afrika tunazoziona hizi zinazotokea, usidhani vinatokea kwa bahati mbaya, ni mambo yalikuwa yamepangwa, ni misingi iliyokuwa imewekwa.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Okay.
Sasa nikawa najiuliza swali moja la msingi tu kuwa hivi kama hawa wao wameweza nisemeje, kama hawa wameweza yani waliweza kukaa miezi 4 miezi 5 ndio wakaleta majanga haya yote huko Afrika.
Mm. Yeah.
Inakuwaje viongozi wetu, yani vipi wakiamua wakae hata mwaka mmoja, yani wakae tu wajifungie, watoke na mpango mkakati wa Afrika sasa inakotaka ielekee namna gani?
Kweli.
Lakini hilo kwa bahati mbaya sana watu wa nje ya bara la Afrika hawataweza kuliruhusu, kwa sababu the moment ukifanya hivyo ukumbuke watakufa njaa.
Mm. Yeah.
Sasa na wao hawa sio wajinga useme wafe njaa, kwa sababu kupigana kwetu, kwa sababu kugawanyika kwetu, vita vyetu ndio kula kwao.
Mm. Ndio. Ah.
Yani sisi tusipopigana tukawa kitu kimoja, manake wao hawatakula.
Okay.
Ndio maana kwao, yani watatumia kila njia ili kuhakikisha tu nyinyi hamuungani. Huyu anaongea hivi, huyu anaongea hivi, yule anaongea vile, huyu anaongea vile. Leo nenda kaangalie mataifa duniani wanaojiita viranja wa demokrasia duniani, nenda kaangalie wana vyama vingapi, wakuta ni viwili tu. Lakini huku Afrika nchi moja imejaziwa vyama hivi, utitiri wa vyama hivi vya siasa. Ni vya nini hivi vyote vyama vya siasa?
Imekuwa vingi.
Kwa nini mtanisamehe mimi kwa kusema hivi, kwa nini tusiwe na chama hicho hicho kimoja alafu tuendelee na mambo mengine yaendelee tu, tuendelee kufanya kazi? Lakini huku utaambiwa hiyo sio demokrasia.
Hapana.
Lakini tukumbuke kabisa aliyekuwa analeta wazo la demokrasia katika nchi za Kiafrika alikuwa analenga kuwagawa na kuwatawala.
Yeah. Mm. Okay.
Umeelewa hicho kitu? Alikuwa analenga kuwagawa na kufanya nini?
Yeah, yeah.
Na kuwatawala.
Mm. Yeah.
Na ndio maana uliona kwenye nchi fulani sintaitaja, alipoingia tu huyo mtawala sasa akawaweka pamoja, sasa hawana tena la kuongea.
Yeah. La kusema.
Nafikiri unaijua hiyo nchi. Huyo kiongozi wao ana akili sana. Maana yule aliyepita yeye alikuwa anawakazia, anaambia yeye acheni ujinga.
Eh.
Hebu fanyeni kazi. Sitaki mambo ya
Kama ni kuwadunda na wadunda.
Ambia ole wenu mwende huko barabarani mkasema. Sasa huyu dikteta huyu au anaenda basi sasa alipokuja huyu mwingine akasema hapana.
Njooni.
Njooni nyinyi wote wanangu nyinyi.
Eh, kweli.
Akawaweka sasa hawana la kuongea. Umeona?
Ndio.
Na ikifika mahali sasa tunaingia barabarani, kiongozi aliyekuwa anaambia msijali kabisa, ngoja niwape na ulinzi kabisa.
Eh. Ah.
Sasa tutafanya nini? Tutaongea nini tena?
Eh.
Umeona? Kwa hiyo ndio maana anasema hivi kuwa anaenda kaangalie mataifa makubwa wale wanaojiita ni viranja wa demokrasia duniani.
Yeah. Okay.
Nenda kaangalie wana vyama vingapi, alafu ni viwili tu, unakuta vinapokezana.
Mm. Yeah.
Muhula huu kinaingia hiki, muhula mwingine kinaingia hiki, lakini sera ni zile zile, kwa sababu sera kwa taifa hilo ambalo mimi naliongelea, yani sera ya kwanza kabisa ni ulinzi.
Naingia hiki. Mm. Yeah. Mm.
Sera ya ulinzi, yani ndani na nje ya hilo taifa.
Mm. Imepewa kipaumbele.
Kipaumbele. Kwa aingie wa chama hiki, aingie wa chama kile, sera ni hii, ni hiyo moja.
Mm. Ulinzi.
Kwa hiyo ndio maana anasema kuwa hii leo tutakuja kurundikiwa wakati kama Kongo hapo kuna vyama vya siasa 400.
Mm.
Vya nini? Vinafanya nini?
Taifa moja.
Taifa moja hilo. Ndani ya taifa moja.
Vyama vya siasa 400. 400.
Vyama vya siasa 400. Vinafanya nini hivyo vyama? Umeelewa?
Eh.
Lakini kumbuka Afrika hatukuwa na hiyo mifumo ya kidemokrasia.
Okay.
Afrika tulikuwa na mfumo unaitwa Ubuntu.
Mm.
Ubuntu manake I am because we are. Manake mimi sasa hii mifumo mingine tuliyoletewa kutoka nje ya bara la Afrika, lile ndo linafanya sasa mtu mmoja yeye ndo anakuwa amefanikiwa, lakini wengine wote wako nini?
Mm. Okay. Mm.
Wako chini.
Lakini unaona kuna wazee wetu kama wakina Mwalimu Nyerere, kipindi kile wakina Kwame Nkrumah, wakina Thomas Sankara, wakina Patrice Lumumba walikuwa wanachukua sera za kikomunisti.
Okay. Okay.
Umeona, sio mbaya. Watu wafikia wametishwa tu, lakini zile sio mbaya kwa sababu ni ile kuwa sisi wote ni sawa.
Okay.
Na mali hii yote ni mali ya sisi wote.
Ya sisi wote.
Ila tutamweka mtu mmoja pale ndo aisimamie na hivi na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ndio maana ninakuambia kuwa pia ni mifumo hii ambayo waliileta, waliipangilia kwenye hiyo Berlin Conference kuwa tutapeleka mifumo ya uongozi wa namna hii, alafu hii itawagawa.
Okay. Ndio.
Umeona, hii itawagawa afu wataanza kunini, wataanza kuendeshana hivyo. Kwa hiyo ndio maana kwa swali uliloliuliza bado ile ile divide and conquer.
Yeah.
Maana walijua kabisa Waafrika ukiwagawa kuwatawala ni rahisi.
Okay. Yeah.
Lakini wakiwa na umoja pia kuwaingilia ni rahisi, ni ngumu sana. Yani kuwaingilia, kuwashinda ni ngumu sana wakiwa na nini, wakiwa na umoja.
Yeah.
Lakini wakigawanyika tu unawatawala vizuri sana.
Kweli.
Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona kiongozi ana maono, amefocus hivi, lakini huku pembeni kuna huyu anaongea anakuambia ni demokrasia, na huyu mwingine anapinga anakuambia ni demokrasia.
Demokrasia.
Huyu mwingine anasema ni demokrasia. Kwa mimi si na watu wasinielewe kuwa mimi siwaambii watu wasiwe na vyama vingi. Mimi sikatai. Ila lakini mimi ninachokiona kwa huku Afrika, kwa kweli mifumo ya vyama vingi ni mifumo inayochelewesha sana bara la Afrika.
Yeah.
Na kwa bahati mbaya sana unakuta hasa huko huko ndio mambo mengine. Basi tuachane. Ulikuwa na swali gani lingine bana?
Wakati ulikuwa unazungumza jambo hilo, mimi nikawa nawaza kuhusiana na viongozi wa bara la Afrika kwamba je, ikitokea siku moja wakawa kitu kimoja, vitu vyote hivi ticha ambavyo umezungumza, pengine inawezekana tukaona sasa kwamba imekuwa mwarobaini kwamba wao wamekuwa ni kitu kimoja sasa, kwamba sasa tunataka tuitetee Afrika, lakini sisi viongozi tusimame kwanza, alafu ndo sasa raia waje.
Yes. Mm-hmm. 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 Mm. Mm. Yes, yes. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Yeah.
Pengine inawezekana ikawa ni mwarobaini sasa wa vitu vyote hivi, matusi na vitu vingine.
Mm-hmm. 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 Na itakuwa ni mwarobaini mzuri sana, na itakuwa ni dawa nzuri sana, na tutafika hapo mahali ambapo tutakuwa sasa tumefika pahali pa kujitambua, kwa sababu kinachotuendesha ni kuto kujitambua kwetu.
Okay. Yeah. Okay.
Na ndio maana unaona ni kuhusiana na yani, mimi ninachokijua uongozi ni kazi ngumu.
Ndio.
Yani kwa mtu ambaye ni mzalendo wa Afrika, ukimwambia leo nenda kawe kiongozi, anajua amebeba mzigo, mzigo mkubwa. Lakini angalia Afrika tulivyotengenezewa, mtu anakimbilia kwenye nini? Kwenye uongozi, kwa sababu anachokiangalia pale, anaangalia ulaji zaidi.
Yeah.
Yeye haangalii kuwa pale anaenda kudili na matatizo ya watu, lakini anachokiangalia, unaona anang'ang'ania kabisa nafasi, kwa sababu anajua pale kuna nini, pale kuna ulaji. Niliona bwana mmoja alikuwa mbunge anasema nimeamua nigombee tena 2025 kwa sababu ni agizo la Mungu.
Eh. Eh.
Hey, miaka 10 yote si 15 uliokuwepo hapa ulifanya nini? Umeona sasa amepeleka kwenye nini?
Okay.
Kwenye agizo la Mungu. Lakini ukiangalia ndani, deep inside, sio tu agizo la Mungu.
Ndio.
Anachokiangalia, anaangalia maokoto.
Eh.
Umeona kwa nini? Kwa sababu ya vitu ambavyo ndivyo tunavyoviangalia hapa kuhusiana na viongozi wengi wa Afrika wanaingia hasa kwenye nafasi hizo, yani kwenye nini sekta mbalimbali, kwenye nafasi kama yani mzigo sana unakuwa sio kwa ajili ya nini, sio kwa ajili ya raia.
Okay. Mm. Mm. Okay. Okay.
No, mzigo sana unakuwa ni yeye ajikusanyie, akusanye vya kwake alafu aende hivyo.
Mm.
Sasa siku tutakapotambua, tutakapokuwa na viongozi ambao sasa watajua kabisa kuwa huu mzigo wa uongozi ni kwa ajili ya hawa watu, Afrika imepona kuanzia hapo.
Mm. Kweli.
Na ndio maana unaona kwa nini Gaddafi alikuwa anatishia watu.
Gaddafi alikuwa anatishia mataifa makubwa kwa sababu yule alikuwa ni mzalendo kutokea wapi? Kutokea ndani. Aliamini kabisa mali za Waafrika zatakiwa ziwanufaishe Waafrika, Zibaki Afrika.
Zibaki Afrika.
Ndio maana Gaddafi akaja na mpango wa USA, USA United States of Africa. Manake tungekuwa na USA mbili. Kwa maana kuwa tuungane na hizi nchi, tusiite nchi, tuite majimbo kama Marekani walivyoita. Alafu rasilimali zinazopatikana kwenye hilo jimbo zinufaishe hilo hilo jimbo hapo. Wakubwa kule wakaangalia, wakamsoma, wakasema jamaa hapana.
Na ndo maana pengine hatupo naye.
Sio ndio maana ni hatupo naye kwa sababu hiyo.
Kwa sababu
Wakubwa walimsomea ramani wakawa huyu kijana huyu naona anataka kuamsha waliolala. Ile wasema usimwamsha aliyelala utalala wewe.
Na hapo hapo kuna Waafrika pia ambao waliunga mkono. Kuona sasa mbona kama huu mwamba anatuonea.
Ndio. Wakawa wanamuita dikteta.
Dikteta.
Hata wananchi wake pale pale Libya pale wasaa dikteta huyu, tunataka sisi demokrasia.
Demokrasia.
Sasa demokrasia ilipoingia Libya ndo biashara ya utumwa ikaanza pale. Umeona? Kwa hiyo manake ni vitu ambavyo tunatakiwa tuviangalie, lakini kama Afrika tukafika mahali tukasema sasa tuongee lugha hii lugha moja, kwa sababu Gaddafi alichokuwa anataka kukifanya pia ni kuanzisha hiyo sarafu hiyo ya nini tunaita ilikuwa inaitwa gold dinari.
Moja. Okay.
Gold dinari ambayo ingetengenezwa na madini ya dhahabu.
Yeah.
Kwa nini madini ya dhahabu? Moja ni kuipa thamani, lakini pili ingekuwa na thamani yani ni kulinda rasilimali za Afrika.
Okay.
Kwa sababu ukumbuke 50% ya dhahabu duniani inatoka Afrika.
Yeah.
Yes, kwa maana yake kama sisi hapa fedha yetu inatengenezewa kwa hiyo gold dinari, maana yake dhahabu isingetoka nje ya Afrika.
Oh, yeah.
Ingebaki hapa hapa Afrika. Tofauti na sasa ambavyo inasafirishwa kwenda nje ya Afrika kwa vyovyote vile inavyosafiri. Kwa hiyo ndio hasa yalikuwa mawazo ya Gaddafi, ambapo Gaddafi alifaulu kabisa kwenye taifa lake.
Oh.
Kwanza ni nchi pekee iliyokuwa haidaiwi.
Okay.
Yani ilikuwa haina deni hata shilingi moja. Yani vitu vyote, yani bili zote, gharama zote, mwanaume ameshafanya kila kitu kimekaa sawa.
Yeah.
Kwa ilikuwa ni taifa ambalo taifa halidaiwi. Lakini pia wao walikuwa wanakopesha. Unaona, kumbuke Gaddafi alikuwa ni Muislamu.
Yeah.
Na kwenye Uislamu wanasema kuwa nini, Qur'ani inakataza riba. Kwa mtu kimkopesha shilingi 100 atarudisha hiyo hiyo 100.
Yeah.
Haumwekei riba juu. Kwa hiyo sasa kule kwa hivyo, lakini pia wao wananchi sasa waliokuwa wanawakopesha sio tu wananchi, lakini pamoja na mataifa ya Afrika. Unajua Gaddafi pia alikuwa anaikopesha Afrika pia.
Yeah.
Yes, lakini alikuwa anawakopesha kwa with zero interest. Yaani alikuwa haweki riba yoyote kwenye ule mkopo.
Riba. Yeah. Okay.
Alafu in case kwa nchi za Afrika, ya Afrika tena nikishindwa kulipa basi anasamea, na sasa tuanze upya, tuendelee na mambo mengine.
Oh.
Umeona, ndio Gaddafi akawa ametaka kuanzisha hiyo Bank of Africa ili tuwe na benki ya kwetu wenyewe.
Okay.
Sasa matokeo yake wakamsomea, wakamweka kwenye target, wakaona huyu anakuja kuwaamsha watu waliolala.
Okay.
Sasa ile ule usemi usimwamsha aliyelala utalala wewe.
Okay.
Na wao wakasema kwa sababu amewaamsha ngoja sasa alale yeye. Umeona? Kwa hiyo matokeo yake akawa ndio yale. Lakini pamoja na Gaddafi vile tunakumbuka namna alivyouawa, Afrika ilikuwa ipo tu inaangalia.
Na watu walikuwa wanaona tu ni sawa, ni kawaida.
Wanaona ni kawaida. Kwa sababu ya propaganda zilikuwa zimetangulia kuwa Gaddafi ni dikteta. Gaddafi anaua raia wake, lakini sio kweli, ni kwa sababu ya propaganda.
Na hata ticha wakati ameuawa, kwa sababu unajua ni mtu ambaye alikuwa anatafutwa sana, mara anajificha. Wakati ameuawa tulikuwa tunaona kwamba watu wamesambaza sana picha, kila mtu anaandika la kwake. Dikteta aliwatesa watu, alibana taifa. Lakini sasa nadhani sasa hivi watu ndo wanaanza Kupata akili.
Kupata akili. Yes. Alikuwa mbakaji. Sijui mbakaji wa demokrasia.
Yeah.
Hiyo demokrasia yani hiyo.
Kwamba kukandamiza demokrasia.
Kukandamiza demokrasia.
Yeah.
Na Gaddafi aliwaambia, akasema kama kuna demokrasia nzuri kuliko ya hii ya mimi, kuwapa maji bure, kuwapa umeme bure, kuwapa afya bure, kuwapa elimu bure.
Bure.
Na maana unajua pale kijana kama akitaka kuoa alikuwa kwanza, maana Gaddafi alikuwa ameanza kufanya ule mpango wa kujenga nini zile nyumba kama national housing kwa ajili ya raia wale.
Okay.
Kwa kijana akitaka kuoa anapewa vyumba viwili, lakini pia vile vile anapewa na dola za kuanzia 50,000 kuanzia maisha.
Raia. Za kuanzia maisha.
Dola 50,000 ni milioni 100 na kibongobongo.
Okay.
Lakini sio hivyo tu, pia kwenye kila lita ya iwe ni gesi iwe ni mafuta, asilimia 0.14 ilikuwa inagawanywa kwenye akaunti za wananchi wote nchi nzima ya Libya.
Yeah. Wote.
Umeona?
Ikiwa na maana kwamba walikuwa wanalipwa.
Yes, walikuwa wanalipwa mwisho wa mwezi, ndio maana yake.
Okay. Yeah.
Umeona haya, 2007 shirika la Human Watch walitoa takwimu wakasema wananchi wa Libya wanaishi maisha mazuri kuliko nchi 14 za bara la Ulaya, ambako ndio tunaamini kuna maisha mazuri.
Ah.
Lakini hili shirika ila Human Watch wakasema kuwa wananchi wa Libya 2007 wanaishi maisha mazuri kuliko nchi 14 za bara la Ulaya.
Okay.
Ambalo ndio huyu alikuwa ni nani? Alikuwa ni Gaddafi. Kwa akawaambia kama demokrasia mnayoitaka ni tofauti na hii ya mimi, haya yote ninayowafanyia, basi mi niko tayari, wacheni waniue, alafu muione hiyo demokrasia baadaye itakavyokuwa mnayoitaka.
Okay. Mnayoitaka.
Leo hii pale pamefanyika pango la wanyang'anyi, pamefanyika pale, ile Libya imegawanyika vipande vinne leo hii. Leo hii ndio juzi hapa sasa Libya imeenda kumuomba Vladimir Putin awasaidie kupambana na magaidi pale nini pale Libya, kwa sababu pale pamekuwa ni lango sasa la walanguzi, biashara ya utumwa imerudi, binadamu wanauzwa kama kawaida Libya hapo Libya, lakini pamekuwa pia ni mahali injini ya kusuka magaidi hapo.
Jango pale Libya.
Umeona, ndio wamemuomba juzi, tusaidie bwana Putin kuondoa hawa nini hawa wahuni. Na Putin mwenyewe alisema mimi ningekuwa madarakani kumuua Gaddafi kwa sababu gani? Kwa hiyo ni mambo kama hayo bwana Lazaro.
Sawa sawa.
Yes.
Ticha, wakati ulikuwa unalizungumzia jambo la raia kulipwa, nikakumbuka kuhusiana pia na falme za Kiarabu ikiwemo pia Dubai, kwamba hii ni kweli kwamba wale na wenyewe pia wanalipwa kutokana na ugeni mwingi ambao unaingia pale, maendeleo ambao wamekuwa nayo, kwamba kila mwisho wa mwezi raia pale wanalipwa.
Yes. Utalii. Yes. Kwa sababu pale raia wako kama milioni 2, raia wa Dubai pale tu Dubai pale wako kama milioni 2, halafu hawa watu kutoka nchi zingine wako kama milioni 8.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa jumla ya wakazi walioko pale ni milioni 10, lakini wale wenyeji wa pale kama unavyosema, kila mwisho wa mwezi wanalipwa mshahara. Umeona? Alafu wakutikuti huku mtaani utakutana na watu tu wengine wengine
Ah. Walioenda kutafuta maisha.
walioenda kutafuta maisha. Umeona haya.
Yeah.
Lakini pia pale pale Dubai walikuwa wanatuambia wetu wa gaidi pale, sisi wakati tumeenda, kwa wanasema kuwa kupewa uraia pale sahau.
Yeah.
Yani ni rahisi kuwa raia wa mbinguni, lakini sio pale Dubai. Yani hiyo sahau, wanakupa kibali cha kuishi miaka 2, na kile kibali pia kikiisha inabidi uende urenew tena. Umeona? Sasa hawa unagundua ni watu waliojitambua, lakini vipi wangeamua kusema huku kwetu ni jangwa?
Kweli. Na tupo wachache.
Waliona fursa katika hiyo nini. Niwahi kumsikia nani huyu mtawala wa Dubai anaitwa nani? Mohamed Al Maktoum.
Yeah.
Yes, niwahi kumsikia wakati fulani alikuwa anasema, wakati anaelezea wakati ule wameanza kujenga nini sasa hiyo Dubai, kwa sababu silikuwa jangwa.
Yeah.
Aliongea point moja ambayo mimi nilipenda sana, ambayo napenda sana kuitumia.
Okay. Yeah.
Anasema they saw a challenge, we saw a chance. Yaani hawa watu wengine waliona hapa ni changamoto kwa sababu si lile jangwa, lakini sasa sisi tuliona fursa kwenye hiyo changamoto.
Changamoto. Changamoto.
Leo hii Dubai ndio mji wa kitalii duniani.
Kweli.
Leo hii kila mtu, watu wote duniani kote wanataka kwenda wapi? Pale Dubai. Kwa kama ulivyosema kuwa wale raia wa Dubai wanalipwa, ndivyo ilivyokuwa kwa raia wa Libya, walikuwa wanalipwa.
Dubai. Kweli.
Mama mjamzito akijifungua ana dola zake 10,000 hapo kwa ajili ya uzazi ndani, sio ukae unapambana mwenyewe. Lakini ila sasa zile raha nafikiri ziliwachosha. Unajua ni kawaida ya binadamu kuzoelea wema. Akizoelea wema, mwisho wa siku anaanza kutukana. Akianza kutukana, siku akikosa, ndio matokeo yake yanakuwa tofauti. Kwa hiyo ndivyo hivyo, lakini Gaddafi aliwahi kutuambia Afrika, kwa sababu tulikuwa tunatumia dola za Kimarekani bilioni 500 katika mawasiliano. Kwa sababu tulikuwa tunalipa hii kupiga simu hii.
Okay.
Aliwahi kutuambia sasa, akawaambia Waafrika kuwa no, Sisi tupate satellite yetu, tuwe na mawasiliano yetu huku huku, na akaanza tayari kufanya hivyo, lakini ni vingi sana vilimuondoa mzee wetu.
Kweli.
Yeah.
Sawa sawa, dakika ni ya 27, tupo katika kipindi cha Hazina na